Tukaranirie nao ni tutingithie kwaranĩria na mĩkora tondũ no tũthire kũmahũrĩra kũu. Harĩa twakinya rĩu nĩ harĩa heragwo ciaigana cigata ciaigana. Na mũtigecirie atĩ Agĩkũyũ nĩ amũronire 500 makĩũngania gũkũ. Acio marĩrĩo ta nyama.
Your Excellency.
Nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, reke njokere haha. Twĩna riboti ũmũthĩ atĩ nĩ kũbangĩtwo Kenyatta arutwo harĩa athikĩtwo agathikwo Ichaweri Thursday, arĩ mũbango wa gũthiĩ kũhũra mũciĩ wa Ichaweri, ona kwa Martha nĩ kũbangĩtwo, ona kwa baba nĩ kũbangĩtwo, ona gwakwa nĩ kũbangĩtwo ũkahũrwo Thursday. Na mũcemanio ũcio wekĩka ũmũthĩ, na o ta ũrĩa tũroĩ gũkũ nĩ kũrekwo tondũ nĩ tũrerirwo nĩ social media, noguo twerwo nĩ nginya andũ arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo bũrũri ndũthiraga na njĩra ĩngĩ, bũrũri ũthiraga ũũ. Wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩa hakũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe. Waikirie kura no ũtaikirie. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ waikagĩria UDA kura moke makarĩa mĩgũnda yene. Angĩkorwo nĩ waikagia makarĩa mĩgũnda yene, onawe ũrĩ o mũrume. Na tũmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakĩrie haha. Na Agĩkũyũ arĩa agima angĩkorwo marĩ ho matigarĩte, ũkĩrai mũiguĩke, tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte.
Your Excellency, gaka nĩ kaũndũ gekuna resolve yanyu ya kũng'ethanĩra na thirikari.
Aca, ona vanini turugamite twinyititie biu na ndingiuga kaundu kangi kamwe. We Mugikuyu uratumwa ukathukia indo cia Mugikuyu uria ungi tawe, wicokere ria keri na urore wone bururi mugima andu acio angi othe guti ruriri rurokirira atongoria ma ruriri ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka nĩ gũkira mekaga atia makiraga. Kaĩ wĩ wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi 2?
Yes, I just want to add on to what our leader said. It is clear to all and sundry, to every Kenyan, and even the international community. Maybe the international community, in terms of the details, not yet. But as Honorable Raila said, this is an obvious act. And we want to put it clearly, this is a criminal enterprise organized, perpetrated by those who are in authority and high or holding senior positions in this regime. It is as obvious and as obvious as that, and that is language used elsewhere. A criminal enterprise. That is what it is. Thank you.
Thank you.
Ongea Kikamba.
Hello? Hello? Hello. Well, members of the press, you've come here to this farm to come and witness what happened yesterday. A number of things happened yesterday. Out there in Kibra, a mosque was burnt and a church by a group of youth who were organized with the intention of creating interreligious and inter-ethnic conflict within Kibra. We've just been there. We did not get all the leaders, and we have agreed that tomorrow we will visit them again so that we can talk to them. Another thing that happened was this year that this farm was invaded by a group of people who were ferried on buses, brought and dropped here. They marched into the farm, they started cutting some trees and started constructing homes inside here. This alone in the evening, they set part of this farm on fire. As you can see, some of those trees which were burnt yesterday.
Now, this is not something that happened by accident. It was something that was planned for some times. You heard the Mr. Rigathi Gachagua and Mr. Kimani Ichung'wah and one Mr. Ndindi Nyoro have been talking proudly that they are sons of Mau Mau and that they are going to come and take over land which was grabbed from the people around this area. So there is no doubt in anybody's mind that this was their plan. And this is something that was planned for some time now. Because as you can see with the certificate, this is a certificate of ownership, which is already printed. This is supposed to be given to people who are going to be settled here. They're going to parcel out this land into pieces, and those people are going to be owning land here in this place. But this is a criminal enterprise which has been orchestrated by people who claim to be leaders of this country. So you cannot be a leader of a country and you are perpetrating this kind of land grabbing. Every government must protect individual property. There must be what is called sanctity of title, so that if there's any dispute, there are courts which are there to resolve those disputes. But you do not organize a bunch of thugs and invade an individual's property in the name of a son or sons of Mau Mau. As we know it, Mau Mau was a liberation movement which aimed at capturing back land which had been acquired by the settlers who were settled in our country. It was not a movement that was anti-people at all. So these people basically are discrediting the name of a respected institution that played a very important role in the liberation, in the history of liberation of our country. So we condemn this act in the strongest terms possible. Wanton destruction of individual property by agents of the government. It is not an accident that the police was not here. And the information we have is that this land gave a portion of its land to the police officers to construct a police post. Unfortunately, there was no police officer on site. Today, after condemnation of what had happened, then today at least the Inspector General has spoken about this, but he has spoken in a very vague way, actually pretending that we're not aware. How can they not be aware? They are the ones who said that Kenya was short of stupid people. Today they think all Kenyans are stupid. It's very, very unfortunate indeed. We have said that this must be condemned in the strongest terms possible by all civilized people and all the people of Kenya. On behalf of the millions of supporters of Azimio la Umoja One Kenya, we say we condemn the act of wanton destruction of property. Tumesema jana ilikuwa ni siku ya kusikitisha. Sisi kama wanaazimio tulikuwa tumepeana notisi kwa polisi juu ya maandamano yetu ambayo tulisema tutafanya siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Tulipeana notisi siku 5 kabla wakati huo hujafika. Inspector General, mkurugenzi wa polisi aliarifiwa. Yule mkurugenzi wa polisi wa Nairobi Bwana Bungei alipata barua, na kila kituo cha polisi hapa Nairobi alipata barua tutakuwa na maandamano. Lakini baada ya sisi kupeana notisi, Bwana Inspector General akatangaza ati Maandamano yetu ya jana ilikuwa ni marufuku. Sasa baadaye wakaanza kufanya vitendo ambavyo Wakenya wengi waliona na ulimwengu yote iliona, ya kupigana na sisi, kurusha ile nini gesi ya machozi, kupiga sisi na maji na kadhalika. Lakini kule Kibera walituma vijana wajambazi wakaingia kule kuleta vurugu, alafu baadaye walikuwa wanataka kuleta mapigano ya wenyewe kwa wenyewe baina ya Wakristo na Waislamu. Wakateketea misikiti na kisha wakateketea kanisa. Walikuwa wanataka watu vile vile waanze kupigana kwa msingi ya kikabila. Hapo tumekuwa Kibera siku ya leo, tumeongea na viongozi wa misikiti wa Waislamu. Viongozi wa Kristo walikuwa hawako siku ya leo, lakini tumesema pole na tumesema tutakutana nao kesho, viongozi wa Kristo na Waislamu, ili kuleta amani na kuunganisha hao na kuwasaidia kwa ujenzi ya yale kanisa na ile msikiti ambayo iliathirika jana. Sasa tumekuja kwa shamba hii. Shamba hii vile vimesema ilivamiwa jana na kikosi ya majambazi ambao walitolewa nje. Wakaaji wa hapa wote wamesema ati wale jamaa walikuja hapa sio wakaaji wa hapa, ni watu ambaye waliletwa hapa na mabasi, wakaletwa hapa wakatupwa hapa, na walikuwa na vifaa vya kukata miti, walikuwa na vifaa ya mashine ya kukata miti ile power saw, na vile vile walikuwa na misumari na nyundo na kila kitu. Madhumuni ilikuwa ni kuanza kujenga, na walianza kujenga, wakajenga manyumba mengine hapa. Baadaye kufika jioni wakawasha moto, umeona msitu imeteketea. Baadaye vitu mingi imeharibika na nini na moto. Sasa walikuwa njama ilikuwa ni kukata miti hapa na kuanza kujenga hapa. Walikuja tayari wako na hati ya miliki ardhi hii. Hii si kitu ambayo ingelichapishwa jana, ambayo inaonyesha kwamba mtu amekipewa hii, yeye sasa ilikuwa ni shamba yake. Wanakata na kila mmoja anapewa yake, anapewa yake. Hii ni njama mbaya sana ya unyakuzi, mpaka ilaaniwe kabisa na Wakenya wote, Kenya wote. Serikali inataka ilinde maisha na mali ya kila Mkenya. Nikiwa kama Mkenya nataka shamba na huku ni mwenye shamba anaongea na mwenye shamba, alafu anakubaliana kama mwenye shamba anataka kuuza anamuuzia. Lakini kuleta majambazi kuvamia shamba ya mwenyewe, hiyo si halali, hiyo siwezi kuwa ni serikali. Lakini tunajua Bwana Gachagua na Bwana Kimani Ichung'wah na Bwana Ndindi Nyoro tayari walikuwa wameshasema, walikuwa wanajidai na kuringaringa kusema ati wao ni watoto wa Mau Mau, ati mababa yao walipigania uhuru hapa, ati kwa hivyo wao watavamia na watanyakua hiyo shamba ni yao ya wananchi. Wamesema hii ni kitendo chao wenyewe, hawezi kukanusha haya. Hiyo ni mtu ambaye anasema yeye ni makamu wa rais wa taifa la Kenya. Aibu kubwa sana, aibu kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko hapa na Martha Karua, tuko hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuko naye hapa. Tuko na vilevile MCA wa hapa eneo hii, na tuko vilevile na Bwana Wajackoyah. Sisi zote tumekuja hapa kama wanaazimio, na kwa jumla sisi tumelaani kitendo hichi kabisa kabisa. Tumemwambia Bwana Uhuru na jamii yake pole kwa yale ambayo imepata nyinyi. Mimi vile mnavyojua, hata mimi nilitembelewa huko industrial area, Lakini sitaki kulewa kwa kalamu yangu. Sitaki kuongea juu ya mambo yangu, nimeongea hapa tu ili nyinyi itakuwa mambo ya kesho. Kwa hiyo tunasema asanteni wale ambao wamefika siku ya leo. Tufurahi vile vile marafiki ya Kenya wa ulimwengu ambayo wameongea. Kwa muda mrefu wamekuwa wamekaa kimya tukiongea, lakini tayari sasa wenyewe wamegundua ati wale ambao walikuwa wanaunga mkono ni adui ya wananchi. Asanteni sana.